Yona alifikiri akirudi atamtuma pahali pengine, akamwambia hapana, rudi Ninawi. Unajua wakati mwingine Mungu anakutuma pahali kwa wakati, na hapo wakati mwingine usijaribu kuinterfere na penye Mungu anataka uende. Tulipokuwa kwa Synod 05, mimi wachungaji walikuwa wapole sana, kwa sababu walituahidi baada ya synod ni barua ya transfer. Wale ambao walikuwa wakiongea wakatulia, lakini tulipofika mwisho wa synod walikuwa wanapeana mabarua. Wakaita Kimutai Chesosi, nilikuwa hiyo parish inaitwaga Good Shepherd Kibomet, nilikuwa deacon. Nikafikiri nitarudishwa Good Shepherd, nilikuwa nimezoea town life, maisha safi. Bishop kwa kiti chake, nilipofika hapa katikati akasema Tot Missionary Area. Nikaenda nikapokea barua. Nilipotoka nje, badala ya wandugu kunitia moyo, wakaniambia Chesosi, tulikukataza kiherehere, sasa ona chenye umepata. Lakini sio askofu, ni Mungu alikuwa akinituma huko. Ninakwambia Tot Missionary Area nilihudumu na mpaka leo nina baraka ya Tot Missionary Area. Kwa hivyo mchungaji Onyango akitumwa kwa muda ambaye ametumwa, saa zingine miaka 5, nani anajua? Hiyo ni sauti ya Bwana na yeye ana sababu. Nataka nikwambie hakuna mtu mwingine atabadilisha sauti, ni Mungu mwenyewe. Nataka niseme Yona alifikiri atapata mabadiliko, akaambiwa hapana, Ninawi. Amka tena, rudi Ninawi. Na Yona alipopata mara ya pili, unasikia, unafikiri alisita? Aliamka na kutembea na kwenda pale na akahubiri, akatembea siku moja, akahubiri siku 3. Nataka nikwambie, ukisikia wito, saa zingine ulikuwa umerudi nyuma kuhubiri kwa ushirika, saa zingine ulikuwa umerudi nyuma kwa kujitolea. Nataka nikwambie, unaposikia sauti yake, fanya huduma tena, fanya na bidii. Saa zingine mlikuwa mmerekodi, mmeacha. Mungu anasema hata YouTube mnaogusa watu wengine. Niliambia mchungaji Onyango, hii parokia yako wanaimba with